Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji, karibu sana. Ni siku nyingine ya tarehe 17 mwezi ni Julai mwaka 2023. Kumbuka tuko na kijana ambaye ni kijana mchapakazi sana. Tungependa kujua safari yake ya kazi yake ambayo anaifanya, na kijana ni kijana ambaye anajituma sana licha kuwa maisha magumu, lakini anajizatiti ili kupata riziki yake. Asalamu alaikum kijana, vipi hali yako bana?
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani, hali nzuri, nashukuru alhamdulillah.
Na kuona kazi bana, unapambana kweli. Hebu tuambie labda jina lako nani?
Majina naitwa Abdunasir.
Abdunasir Ram.
Naam.
Na anaona kazi ambayo unajifanya ni kazi ya kuuza miwa, na ukizingatia kwamba kazi ya miwa ni kati ya kazi ambayo watu wengi wanaidharau. Hebu labda tuambie kazi umeanza lini?
Kazi nimeanza mwaka jana, naye ndio riziki yangu sasa.
Naam, riziki yako ndio hii.
Nayo.
Na hebu tuambie labda kuna watu ambao kazi wanaidharau, wanasema kwamba wewe kazi haina pesa. Labda kwa maoni yako ungependa kuwashauri vipi?
Kazi kweli nayo kusema kweli haina pesa vile, lakini ni kujituma tu kile kidogo ambacho mtu unapata, angalau siku nazo zisonge bana yake Kenya ambayo tuko hali mbaya.
Naam, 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 naam.
Ni ile sasa kushikilia mahali kuliko kufanya uovu ule ambaye Mungu pia apende dhuluma zingine, unaona.
Oh, naam, naam.
Ili nishikilia hapa ingawa hata ina hela, bora riziki ile kidogo ya kunistiri tu siku zisonge.
Naam, ni kweli. Naam. Na kuna watu ambao wanapenda miwa sana na labda utajuaje naam, naam.
Utajuaje hii ni tamu? Ngoja nikuulize swali moja.
Kuna swali mteja wako hapo.
Utajuaje hii miwa ni tamu? Unajua mtu kama mimi ndakuja tu nichukue yoyote, labda ni ile alafu kule Ukambani wanaita ngolwa.
Bada
Ngolwa ni ile miwa ambayo sukari yake kidogo imepungua.
imepungua.
Wewe utajuaje hii miwa ni tamu?
Oh, miwa kwa wakati mwingi naona customer wanasema mimi nataka mua ambao ni ule wa chini wenye mzizi.
Mm. Oh.
Mua wa mzizi ndio ambao kwa wingi mara nyingi ndio hukuanga na sukari, lakini isitoshe pia isikuwe tu ni ule mua wa chini kwanza chini.
Mm. Wow. Mm.
Kuna mua ambayo unaona yenyewe kuwa huu mua ukiangalia hapa kati ndani yake nyama yake inakuja kukua kama ni kama brown kidogo tu.
Mm.
Yaani sasa hiyo ndio sasa ukiangalia unaona kweli sukari imekolea.
Imekolea sukari. Ah, sawa sawa.
Lakini ukipata pata wengine inakuwa green green hivyo, sukari hakuna.
Ah, ni mchanga huo.
Hiyo sasa hiyo si sukari.
Oh, na kuna zile miwa zingine niliambiwa ati hizi miwa ni special za sukari, ama ni miwa yoyote inaweza toa sukari?
Kwa
Sasa hapo kuna miwa ya sukari specific ambayo inakuwa processed kwa industry kwa ajili ya sukari.
Mm, mm,
Lakini hizi kama hizi sasa hizi za tunaita leisure.
mm.
Zile za leisure yani ni kama you just entertain yourself kwa sukari tu, yani ile utamu.
Oh, ah, sawa.
Maana unapata ni soft, alafu si yote lakini tunaweka tu yani kwa jumla tunasema tu ile ya entertainment tu ya leisure tu, ya leisure ni ile soft ambaye huwezi ukapeleka kwa industry ati unataka sukari.
Mm, mm.
Ya sukari tayari inajulikana ile inakuwa ngumu na pia ina sukari imekolea zaidi.
Oh, ah, sawa sawa.
Na labda mtu ambaye ana kisukari ambaye labda anaweza ambaye asitumie sukari, kula miwa ni kwake ni sawa?
Ya kula mua ambayo mtu ambaye unasema ana ule ugonjwa wa sukari, diabetes.
Aha. Naam, diabetes ya. Naam.
Mtu ambaye ana diabetes ni vizuri kwanza, unajua hii anaanza kula mua sababu mua yenyewe una sukari natural.
Naam, naam.
So ndio ndiposa unajua yapitia hizo processing, hizo process whatever, hizo process zote kwa industry.
Naam. Labda kuna watu ambao wanasema kwamba kazi ya uuzaji wa miwa, hizi kazi za uchomaji wa mahindi haina faida. Labda tuambie, hebu kuna kijana labda ambaye yuko nyumbani kwa sasa amekaa amemaliza chuo kikuu, hana kazi, afanye vipi labda?
Naam.
Yaani unaweza kumshauri labda afanye kazi kama ya kuuza miwa?
Yes, okay, unajua wanasema
Naam.
wakati mwingi wasema kitanda usicholalia hujui kunguni whatever.
Ungoni wake.
Sawa, si unanipata?
Naam. Naam.
So mi mwenyewe najua tayari industry venye iko na industry ya jua kali kwa jumla.
Mhm. Naam. Naam.
Unajua jua kali inajulikana yani ni ile ya masafara.
Naam, masafara ndio, naam.
Masafara tu.
Maasela ndio.
Asila.
Naam.
So it's like hapo sasa tukipata mtu ukianza kushikilia hapo hivi, hata mimi mwanzo mwanzo sikuwa najua kama inaweza nilipa.
Naam.
Ndio sasa kwa saizi ndio nalipa nyumba na mulo mulo hivyo na shughuli zingine kama mavazi zatoka kwa hii jua kali.
Naam. Wow. Naam. Naam. Naam.
Na wewe umeoa kweli?
Labda umeona mke na watoto labda ambao wanategemea biashara hii?
Oh, nipo bado sijaoa.
Naam, lakini unapanga.
Alhamdulillah, inshallah Mungu atanipangia tu.
Na una survive vipi sasa? Na nasikia hizi miwa bana ndio zina shughuli yenyewe.
Ndio zina shughuli zenyewe bwana. Kuna
Ni kweli, lakini sasa mimi sina otherwise sababu nilipo mi okay, mimi nimesilimu. Nimesilimu kama sasa naelekea mwaka wa pili sasa.
Naam.
Sasa ni ile bado najua lazima niende kidini venye kunafaa.
Naam. Naam, naam.
Manake sitaki kwenda astray, yani kwenda nje ya line ambayo dini inakuwa inafaa inaniweka kilaini.
Kombo kombo ndio. Naam, naam. Naam.
Ndiposa bado nachelewa kidogo hivi, at least nijipange.
Mm.
Inshallah ambaye Mungu atanipangia ni hivyo.
Naam.
So hii stoki nikiuza nisipouza, unapata pia kuna challenge.
Naam. Naam. Ushauri kwa vijana labda ambao unapenda kushauri kijana ambaye.
Oh, ambao maybe wako nyumbani wamekosa kazi niseme, alafu wanasema maybe hali ngumu.
Naam.
Okay, mtu unaweza anza, unajua unaweza anza na 100.
Naam.
Hii 100 unaweza chukua mua moja ama mbili.
Naam.
Ukaenda ukaanza kuuza, ukauza.
Ehe.
Hiyo miwa mbili ama moja umeanza kuuza, utapata profit kama ya 40 juu.
Naam.
Hiyo ni siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu unapata yani umeleta kwa kama kikundi kama cha miwa 10.
Naam.
Kutoka hapo unapata yani industry yako ina grow pole pole.
Naam, naam.
Hata ni kama sweet, ni kama sweet unaanza paketi moja, hii paketi moja mdogo mdogo utapata umeleta box.
Naam. Naam. Naam, naam.
Na hivyo hivyo mtu unapata umejiajiri.
Umejiajiri mwenyewe.
Mtu ukijiajiri hivyo.
Sasa waambie watu wa subscribe kwa channel yetu ya Abdi Mansur YouTube channel.
Naam.
Shukrani sana
Kwa mahojiano ndio.
watazamaji na wasikilizaji wa sauti yetu yangu na mashehe wenzangu.
Naam. Naam.
Alhamdulillah, nashukuru.
Naam.
Ni habari tu ambayo tumepitia na tunashukuru sana kwa mengi zaidi. Mnaweza kama wasikilizaji msubscribe, washukuru.
Subscribe ya. Ndio kwenye YouTube channel ndio. Naam, naam, naam.
Alhamdulillah kwa YouTube channel yetu ya mashehe.
Sawa. Naam, naam.
Inaitwa Abdi Mansur.
Naitwa mimi Abdunasir.
Naam, naitwa Abdinasir ndio. Naam, naam.
Alhamdulillah, nashukuru.
Naam. Na wapenzi wa mtazamaji, imekuwa ni mahojiano ya moja kwa moja, na labda tungependa tu kumwacha kijana, sababu ni usiku, ni kama saa 3, tumwache aende nyumbani. Tumempata ghafla, tukasema acha tumchukue kidogo, tujue labda faida ya miwa, tujue kuhusu miwa, na hatari mmeshajua mengi kuhusiana na miwa. Hadi wakati mwingine, Abdulmalik Andanje ndio jina langu, na mpiga picha wangu amekuwa ni Uthman bin Kombo, mwelekezi wangu amekuwa ni Ismail ambaye anapita mbele yenu, amekuwa ni mwelekezi wangu, na vile Abdurazak ndiye amekuwa ni mwelekezaji wetu mkuu katika makala haya. Hadi wakati mwingine, masalam.